Naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika siku ya leo. Lakini la pili naomba nikishukuru sana chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kupendekeza jina langu kuwa mgombea wa jimbo la Sumbawanga mjini. Nishukuru sana halmashauri kuu ya CCM Taifa, tumekuwa wagombea wengi na hatimaye tumebahatika kurudi kuja kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nikishukuru chama changu, wilaya, mkoa kwa kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha leo tumefika hapa leo. Na leo hii tumerudisha fomu ya kugombea nafasi ya ubunge. Mimi niseme nitoe shukrani nyingi sana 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 kwa chama kuendelea kuniamini. Kubwa zaidi ni kwamba tutaendeleza pale ambapo tulikuwa tumeishia. Nimekuwa mbunge takriban hiki kipindi changu cha tatu, na Mwenyezi Mungu akinijalia tutaendeleza kipindi kingine cha miaka 5 ijayo. Kimsingi tunaenda kuinadi ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, na yale yote ambayo tumekuwa tumeyapitisha kwenye ilani basi tukaenda kuyasimamia ndani ya miaka 5 mingine ijayo. Niwashukuru sana waandishi wa habari pia kwa kuja kunisikiliza, lakini niwashukuru wananchi wote kwa ujumla wa jimbo la Sumbawanga mjini na wanachama kwa kuendelea kunipa kura nyingi za kishindo, na hatimaye leo nimekuwa mgombea kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Mimi naamini chama chetu tuna ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo tutainadi ndani ya miezi 2 ijayo. Kwa hivyo viko vipaumbele vingi tumeviweka mle ndani, tutavisema wakati huu wa kampeni nini tutafanya ndani ya miaka 5 hii mingine ijayo. Inatafsiri upendo, sawa, inatafsiri maendeleo, lakini inatafsiri vitu vingi sana. Na kama alivyoniuliza mwandishi wa habari kwamba kwenye vipaumbele vyetu ni vipi? Kipaumbele ni kusimamia yale yote ambayo ndani ya ilani yameandikwa kuhusiana na jimbo langu la Sumbawanga mjini. Kwamba kama tuliahidi mambo fulani kwenye ilani, mimi kama mbunge ni kuyasimamia yale ili tuweze kuyatekeleza kwa miaka 5 hii kwa asilimia 80, 90 mpaka 100. Inawezekana tusifike 100, lakini tukajitahidi kwa asilimia 80 mpaka 90 kile kilichokuwa kimeandikwa ndani ya ilani kukisimamia na vile kipate utekelezaji wake. Siku maendeleo ni kama gurudumu tu, leo nafikia shimo moja kukutana na shimo lingine. Lakini yako ambayo tumeyatekeleza nyuma, inawezekana labda na mingine kuna uharibifu, kuna mapungufu yalitokea. Sasa hayo nitayasimamia kama kiongozi na kama mwakilishi wa wananchi.
Lakini niwaombe sana rai yangu, tuungeni mkono wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliogombea nafasi mbalimbali za uongozi kwenye ngazi ya kata, ngazi ya jimbo na mwisho ni Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! CCM oye! Wanachama wote tuliogombea kwenye ngazi za chama tuungane kwa pamoja kuhakikisha sasa tunakwenda kuutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Tuna makundi mengi, lakini kupitia hadhara hii leo niwaombe makundi yote tuyavunje. Kundi lililobaki ni kundi la Chama cha Mapinduzi. Na kwenye kata zote tayari tumewapata wagombea udiwani waliopita kwenye mchujo, kwenye mchakato wa vikao vya chama. Tumewaletea watu sahihi wa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi? Hapo vipi? Na mimi kwa kuwa ninajua wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni wanachama wengi kwenye jimbo hili, natamani kura zote 100% twende tukakipigia Chama cha Mapinduzi. Inawezekana? Haiwezekani?
Kazi tunaifanya siku ya leo ni kazi kubwa sana. Imeonyesha wana Sumbawanga kuwa Chama cha Mapinduzi bado kipo imara. Uongo kweli? Chama cha Mapinduzi la Sumbawanga mjini bado kipo imara. Waheshimiwa wananchi, mambo mengi katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi ameongea, ambaye ni mkurugenzi wa uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Sumbawanga mjini. Kwa hiyo mimi nichukue fursa kuwashukuru tena kwa kujitokeza kwa wingi kuja kumsindikiza mbunge wetu kipenzi chetu ambaye amekuwa akishika mkono sisi wana CCM kwenye shida, lakini pia kwenye raha tuko naye. Kwa hiyo mimi naendelea kuwapongeza kamati kuu, hawakufanya makosa kutuletea mheshimiwa mbunge Khalfan Aeshi Hilali. Ni kweli wamefanya jambo sahihi, lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza sana wana CCM. Ilipofika kipindi cha kura za maoni, pia hamkufanya makosa. Mlipiga kura kwa kusikiliza hitaji ya wananchi wa Sumbawanga mjini. Baada ya kusema machache haya, nichukue fursa hii kuwashukuru tena.
Na tena muendelee kukiamini na kukipenda chama chetu, Chama cha Mapinduzi. CCM oye!